Mchawi umeona? Ndio achai na kibegi chake katumwa anakuja saizi. Alikuwa wapi muda wote? Godi ulikuwa wapi muda wote? Mchawi. Wewe Godi, wewe mchawi.
Mimi sijaangalia.
Wewe mchawi. Hawa kuna mchezo wanatufanyia. Godi, nakwambia ukweli. Sisi hapa tuna nyinyi.
Wewe ulitangaza ubaya?
Ngoja.
Na mkasema ubaya ndio kwanza unaanza baada ya ubwela, si ndio nyie? Si umesema mwenyewe? Sasa unaniogopea nini?
Ndio. Mimi sikuogopi Godi.
Na mimi nimetoka kwenye kazi kweli.
Nikwambia ukweli Godi.
Mimi nimeangalia mpira hapa. Hii si ndio sehemu yangu ya kuangalia mpira?
Hujaangalia. Sasa nyinyi mmeanzisha, nyinyi mmeanzisha.
Wewe unajua nilikuwa wapi? Wewe unajua mimi nilikuwa wapi?
Nyinyi mmeanzisha. Wewe Godi si mmeanzisha.
Bado sijamaliza, sijamaliza.
Wewe si mmeanzisha, ngoja. Godi nyinyi mmeanzisha, mtamaliza wenyewe.
Sijamaliza. Mtoto mmoja sio mtoto.
Mnanyanyua, nisikilize. Mnanyanyua wewe Godi.
Mtoto mmoja sio mtoto.
Godi nyinyi mnanunua timu.
Kubaba beki.
Mmenunua timu jana. Jana mjanunua timu.
Sasa unataka nikupe siri?
Ongea.
Refari wako ulisafiri naye kutoka Tabora mpaka pale asubuhi leo kaondoka.
Kajivunja.
Kajivunja.
Kaenda.
Nyinyi mlikuwa mnategemea kwa pasenti wale. Kajivunja. Uliza refa alichezesha yule.
Refa alikuwa nani?
Ndio yule. Nyinyi si mnajua?
Refa alipangwa nani?
Refa umjui?
Nani?
Refa umjui kutoka Tabora?
Nani?
Huyo umjui?
Si dada. Si dada yetu.
Umjui? Ngoja nikutafutie.
Dada yenu nyinyi. Si yule dada yule.
Refa wako anaitwa Huseni.
Si yule dada.
Huseni, Shekhe Huseni kajivunja leo na tumbo la kuharisha. Refari wako wa mchongo huyu hapa. Refari wako wa mchongo kajivunja. Ngoja alichungulia, anachaje kuchungulia asubuhi tu.
Alichungulia goli.
Wewe unafikiri zikelele za
Kaona mechi itampalia au?
mechi kwa shampalia tayari ile. Huyu hapa refari wako kajivunja. Hataki tena swala la kuchezesha mechi za Simba kwa sababu ukichezesha mechi za Simba, Simba akifungwa kazi una. Unakuwa kama Ramadhani Kayoko. Huyu wa leo yenyewe nina mashaka naye, kapelekwa asubuhi.
Kwani Kayoko nyinyi ndio mmemfukuzisha kazi?
Nani?
Kwani sisi si nyinyi hapo?
Baada ya nini?
Baada ya kumpa hela nyinyi aje atoe goli la wasiwasi.
Baada ya nini? Baada ya nini?
Si nyinyi hapo?
Kwani refa ndo alichezesha peke yake?
Wewe goli nyinyi habari zenu sisi tunazo.
Refa ndo alichezesha peke yake? Katanga Huseni, Shekhe Katanga Huseni kajivunja asubuhi ya leo baada ya kutoka naye basi moja kutoka Tabora kwenda naye Manyara.
Goli taarifa zenu nyinyi tunazo.
Walitoka naye basi moja.
Alimpa lift.
Shekhe kakaa ndani ya basi la wachezaji.
Sisi hatujapanda basi, tumeenda na ndege.
Nisikilize mimi. Sawa? Kafika pale nia yake kwenda kuwaua Singida Fountain Gate. Umeelewa? Lengo ndo lilikuwa lile. Asubuhi tu tamko limetoka, nyie tabia zenu za Dubai tayari zishafika kwa rais wa TFF. Mnamchafua rais wa TFF. Mnajulikana mnafanya maovu, mnafanya madudu. Mpira tunataka uchezwe. Kila siku sinaongea mimi.
Haki bini yake.
Si kila siku nasema Simba wakicheza mechi zao zina mashaka. Hawachezi mpira, wanacheza nje na marefari.
Refa wa leo vipi huyo ambaye amebadilishwa Mwandembwa?
Sikiliza.
Godi, refa huyo ambaye amebadilishwa.
Nakupa sasa hii. Huyu refa unayemwona leo kachezesha mechi ya Simba. Kaingia asubuhi ya leo. Mimi si niko da hapa. Mimi si niko da. Lakini nakupa taarifa za kule Manyara. Refa kaingia asubuhi kutoka Arusha. Huyo katoka Arusha huyo. Kuvushwa Manyara pale karibu. Kachukuliwa refa kwa siri na rais wa TFF, kapelekwa pale, wale Skalia kapeleka refa. Nenda kachezeshe mpira wa haki bin haki. Usimuonee mtu.
Godi nikuulize swali.
Hawa wamba wakawa wanategemea force official kwa sababu walikuwa naye wiki nzima.
Godi.
Ndo kanyanyua bango lile dakika 9 mpaka dakika anamkolomea refa mwenzie anamwambia apeleke mechi mpaka 120.
Godi kuna swali nataka nikuulize. Kuna swali nataka nikuulize. Ingetokea Chasambi asingejifunga lile goli, wewe ungesemaje kuhusu ile refa?
Kwanza Chasambi ngoja Mechi si bado ilikuwa inaendelea.
Ngoja. Swali limekuza rahisi. Wewe unasema refa kabadilishwa. Wewe umesema nisikilize, sikia swali langu.
Mechi si bado ilikuwa inaendelea.
Wewe umesema kocha kabadilishwa, refa kabadilishwa kwa sababu kuna mipango imefanyika.
Ndio.
Ingetokea Chasambi asingejifunga lile goli lile.
Asinge.
Asingejifunga.
Asinge. Ungejua goli Yanga anaongea nini?
Wewe lile goli mngesemaje nyinyi?
Asinge.
Nyinyi maneno goli nisikilize.
Ungejua goli Yanga. Mimi si nimewaambia, mimi nimewaalika hapa njooni tuangalie mpira pamoja.
Goli mimi najua ulipo. Goli hujaenda kokote najua ulipo.
Wewe unanijua mimi?
Najua ulipo.
Mimi shughuli yangu sio ndogo. Nikiamua jambo yangu mimi namaliza na bado sijamaliza. Hawa mimi mpaka nenda nao kwenye dabi na alama 4 juu yao. Hiyo nakupa mimi.
Sawa, lakini kumbuka ulikuwa na 5.
Chukua, hatufiki dabi.
Goli ulikuwa na 5. Ulikuwa na umenizidi pointi 5 nalikumbuka hilo.
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka jana.
Huu raundi.
Huu 2025. Wewe umesahau mwaka huu 25.
Raundi hizi ya kwanza. Sio mwaka, msimu.
Mwaka gani?
Wewe goli unachanganya mwaka na msimu.
Mbona nimekuwa mwaka gani?
Msimu wa kimpira mwaka mmoja, mwaka ukibadilika.
Mwaka gani wewe unasema nilikuwa nakuongoza?
Msimu huu.
Mwaka jana hiyo.
Msimu huu.
Mwaka jana 24 mimi ndio nilikuwa nakuongoza kwa alama 5.
Wewe goli ujue kuna mwaka.
Wewe 25 nimekushusha.
Goli bwana ndo shida yako mpira hujui.
Godi, sasa ndo unataka kuniambia sasa kileleni ndo amshuki tena?
Yaani goli.
Shekhe, unaijua Yanga wewe? Hivi unaijua Yanga? Sasa hivi tunataka kelele za GSM ananunua ligi. Ndio tunayosubiri. Yaani mimi niko hapa tayari nasubiri kelele za makolo madunduka yakianza kusema GSM ana timu 8, 9, 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yaani ndio kelele ninazosubiri.
Kwani hamnunui mechi?
Na unataka kujua hizo kelele zinaanzia wapi? Kuna mechi inakuja tena.
Mimi siwaachi, hawa siwaachi. Haki ya Mungu nakwambia, siwaachi hata hawana uwezo huo.
Kazi wanayo. Kazi wanayo.
Yaani walipokuwepo wanajua wao kuzunguka. Si tulizunguka miaka 90. Rais Manji. Umeelewa? Wahindi sisi tunawajua tabia zao, sisi tumeishi nao pale. Wewe unafikiri sisi tulikuwa na muhindi mmoja? Tulichakana Wahindi hawa.
Kwa hiyo
Matajiri wa Yanga.
Kwa hiyo leo marefa.
mshajua sehemu yao walikuwa wapi wanawazidi.
Chukua tajiri kama GSM anakuambia tengeneza timu, nunua watu, cheza mpira. Matajiri wa Kihindi dhuluma sana. Mimi nawajua. Njia zao najua. Ndio maana tulipotegesha mtego wamenasa.
Fanya sana nao kazi.
Wao unajua wamenasia wapi? Hao wamenasia Dubai. Watafute mbinu nyingine ambayo wanaitafuta, tunajua kivyatu hapa, hatua inayofuata tunaijua. Sisi tunajua. Yaani hapa sisi tunachowaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe macho, tieni watu wenu wa TAKUKURU kwenye mpira muone kama mjanasa watu. Mtawanasa tu. Sisi tunawajua. Kuna watu walisema ambao wamegonga misumari. Si wamesema pasipoti zao wamegonga walienda China. Alafu hilo swala unajua tunalifuatilia, wasijue labda hatujui. Sisi tunajua ujue. TFF mkae macho. Rais wa shirikisho. Wale watu waliokuambia wameenda China wale. Pasipoti hawajakuletea wakuletee, kagua mihuri. Walikoishia sisi tunajua shekhe, tunajua mpira huwezi kwenda hivyo.
Godi.
Hii ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Godi, matokeo yamekufurahisha sana.
Vibaya mno. Vibaya mno. Alafu mpira nilikuwa nauangalia kwenye kalai. Mimi nilikuwa siangalia mpira kwenye TV, mimi nilikuwa naangalia kwenye kalai.
Umeona?
Vibaya mno. Mpira umeisha, yani mimi nimejua mpira umeisha dakika 30 zilizopita. Ndio huku nyuma sikia kipenga. Yeye anaongeza dakika, nikamwambia weka hata siku mbili. Weka hata siku mbili.
Kwa hiyo God unataka kusema mnacheza mechi zao?
Wacheze tu. Hawa. Hawa. We hawa.
Wewe hawa wewe. Mimi sio hawa, nisikilize wewe.
Hawa. Si ndio hawa?
Wewe yani wewe, wewe si mama yetu.
Si Jan Chazi hawa. Wewe Jan Chazi hawa.
Ngoja ngoja Godi. Wewe sio wa kwanza kuzaliwa.
Shekhe. Hawa watoto kwenye mpira.
Wewe mama yetu.
Kwenye mpira watoto sana, watoto sana. Yaani nikwambia watoto makolo, mpira sisi ndio wa kwanza kuucheza nchi hii. Yaani hayo makombe unaona yaingia pale yako 30. Hawa hata harufu ya 25 hawaijui. Harufu ya 25 hawaijui. Sisi ndio mabingwa wa mpira wa nchi. Mpira huu wa Tanzania unautegemea Yanga. Yaani bila Yanga huwezi kwenda.
Kwa hiyo Godi ubingwa msimu unachukua.
Tena mara nne full.
Sikiliza Godi.
Sio huu. Mimi nabeba mpaka 2030.
Godi sikiliza. Godi sikiliza.
Niko hapa.
Godi, Godi.
Hii mechi ya leo tunatengeneza.
Mpaka 2000.
Godi, mimi nataka nisikie kutoka kwako baada ya kauli wa kocha kwenye press, baada ya kusema bwana yeye ni fan wa Simba.
Unprofessional. Unprofessional kabisa. Yaani narudia tena ni unprofessional.
Lakini ametoa game ngumu. Lakini ametoa game nzuri.
Walotoa game wameamua kucheza wachezaji, sio yule kamkumbe. Yule mwalimu kafanya unprofessional. Sio kwamba hatujui Juma Mgunda ni shabiki wa Simba, lakini hajawahi kuzungumza maneno ya kipuuzi kama yale. Ni maneno ya kipuuzi. Sio kwamba hatuwajui makocha ambao kina Baba Isaya ni mashabiki wa Yanga. Sio kwamba hatujui, tunajua. Kwani Rais Karia anavyosema yeye Coastal Union, wewe unaamini ni kweli Coast? Wewe unajua kwani hajui professional yake inamhitaji nini kwenye mpira wa Tanzania? Shekhe, unapopewa nafasi ya kuwa mwalimu leo unaweza ukaniambia Frank Lampard anafundisha, si ndio? Vilabu vingine. Lakini tunajua Lampard ni Chelsea wa kutupwa, lakini hawezi kuzungumza ushabiki wake tena. Tunaelekea siku ya mechi, unaenda kuongea upuzi kama mimi kwangu ni professional, na ndio maana anatakiwa yale maneno yake atokeze tena mbele, akili kwamba alikosea, kaukosea mpira wa Tanzania, na kama ingekuwa sehemu nyingine wangemchukulia hatua.
Yes, mmemtuma yule.
Na hapa hata rais wa TFF hili jambo aliangalie tena kwa makini, yule anatakiwa kuchukuliwa hatua, hatua kali. Huwezi ukawa kwenye Premier League, kocha wa Premier League unaenda kusema wewe ni shabiki wa timu ambayo mechi unaenda kucheza kesho. Hilo jambo haliwezekani.
Kushangaza sana.
Mwazini, Allahu Akbar.
She.